Karibu mtazamaji wa Taarifa.com katika matangazo moja kwa moja, na leo tumetembelea katika msikiti wa Gaddafi, na kubwa zaidi ni kwamba Damu Salama leo ameweza kututembelea, na tunataka tujue Damu Salama leo wana jambo gani katika swala zima la uchangiaji wa damu kwa siku hii hapa ya leo, na mwitikio pengine kwa waamini wa dini ya Kiislamu, pengine wamepokeaje zoezi hili la uchangiaji wa damu, na nao pia wanaelezeaje kuhusiana na hili zoezi, na hasa kwa wewe ambaye hivi sasa unatutazama kupitia Taarifa.com. Mtazamaji, hili ni zoezi muhimu sana kwa kila Mtanzania kuhakikisha kwamba anachangia, lakini pia unaweza ukafika pale kituo cha Makole ambako kiko hapa jijini Dodoma kwa ajili ya kuweza kuchangia damu na kuendelea na mambo mengine, lakini utaratibu mwingine utapewa pale na watu wa Damu Salama, ndo shughuli yao kubwa kwa ajili ya kuweza kupatia. Lakini je, viongozi wa msikiti wa Gaddafi pia nao wanazungumziaje kuhusiana na swala zima la uchangiaji wa damu? Nao utawasikia kwa namna moja ama nyingine wakiweza kufanya uhamasishaji ili kuhakikisha kwamba watu wanachangia damu katika zoezi hili maalum kabisa ambalo ni mahususi kwa mkazi wa Dodoma, lakini pia muumini wa dini ya Kiislamu kwa siku ya leo ya Ijumaa. Kama unavyofahamu kwamba waamini wengi tunakusanyika hapa msikitini kwa ajili ya kuweza kuswali ibada ya Ijumaa. Mimi naitwa Nazari Mkude, ndio ripota kwa siku ya leo. Basi kikubwa endelea kutufuatilia na kuweza kujua kile ambacho kinaendelea kujiri katika siku hadi siku.
Naitwa Christopher Pelikano, ni mtaalamu wa afya kutoka kituo cha afya Makole, lakini pia ni mratibu wa shughuli za damu salama. Lengo la kuja hapa ilikuwa ni katika kuhamasisha swala la uchangiaji wa damu kwa hiari, yote ikiwa katika harakati za kuokoa maisha kwa wale ambao wana tatizo la damu katika vituo vyetu vya afya. Na tunavyofahamu kuna uhitaji mkubwa wa damu katika jiji letu la Dodoma na naweza nikasema Tanzania nzima. Kipekee tumeamua kuja katika eneo hili kwa lengo la kuhamasisha watu wachangie damu kwa hiari na kuwapa elimu kuhusiana na umuhimu wa damu. Kama tunavyofahamu dunia nzima hakuna kiwanda kwa ajili ya damu. Kwa hiyo ili mmoja apate damu ni lazima mwingine amchangie damu hiyo.
Mwitikio ukoje mpaka hivi sasa?
Tunashukuru mwitikio ni mzuri, watu wamejitokeza na Mungu awabariki sana.
Unawaambia nini sasa watu ambao wamekuwa na wasiwasi kwamba kuna watu ukiwaambia kwenda kuchangia damu wanakuwa na hofu? Unawaambia nini?
Kimsingi wasiwe na wasiwasi kwa sababu ni kwanza ni jambo la heri, kwa sababu ni sehemu ya sadaka. Unapotoa damu kwa ajili ya kuokoa maisha mwingine ni sadaka. Kwa hiyo nawaomba wahamasike na waweze kuchangia yote katika kuhakikisha tunaokoa maisha na kuwasaidia wale wenye uhitaji.
Kwa majina naitwa Mwalimu Muhammad Idi Kimanja. Leo tumepata wataalamu wa afya kututembelea katika msikiti wa Gaddafi kwa ajili ya kuchangia damu. Tuseme tu kwamba ni jambo zuri ambalo linahitaji watu kusaidiana, maanake kutoa damu ni jambo ambalo kwamba lipo na hata kipindi cha Mtume iliwahi kutokea watu kuchangiana damu. Kwa hivyo tutoe tu kwamba watu wasiogope kutoa damu, kwa sababu unapomsaidia mtu katika jambo alilokuwa hana uwezo nalo ni sadaka. Maana yake tunaambiwa taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi, saidianeni katika wema na ucha Mungu. Katika wema, jambo la wema ni kama hivi kutoa damu, ukatoa damu na ukampa mwenzako ambaye alikuwa hana uwezo akaitumia, ni moja katika sadaka. Na tunasema kwamba isiwe ni mwisho kwa wataalamu wetu wa afya kututembelea katika kituo chetu, ili kwa ajili ya kuweza kushirikiana na waumini na kuweza kuchangia kama hivi tulivyolichangia katika siku hii ya leo.
Kama kiongozi, mwitikio unauonaje kwa waamini ambao leo wameshiriki katika zoezi la uchangiaji wa damu?
Tunashukuru alhamdulillah, waumini wamelitikia na wamelifanyia kazi na kuonyesha kwamba ni jambo zuri, wana huruma na wenzao. Kwa hiyo waitikia alhamdulillah, wamelitikia na limefanyiwa kazi, na kama tunavyoona damu zishatolewa kwa wingi. Kwa hiyo ni jambo ambalo waumini wamelipokea na wamelifanyia kazi inshallah.
Wito wako pengine kwa ujumla?
Wito wangu kwa ujumla kwa watu wote, tunasema tujitolee kwenda kutoa damu kwa ajili ya wenzetu ambao wanapata majanga ya ajali na ambao wako hospitalini wanahitaji damu.
Kwa jina naitwa Ustaz Hashim Juma Msuka, nakaa Chang'ombe, Dodoma. Tuko hapa Masjidi Gaddafi na tunawasaidia wenzetu, sababu Mwenyezi Mungu amesema taawanu alal birri wattaqwa, saidianeni juu ya wema na ucha Mungu. Unapomtafutia mwenzako awe na afya nzuri, basi ni wema. Kwa hiyo tunaitendea haki kwa njia ya damu, tunachangia damu, na pia ni agizo la taifa la serikali tuwasaidie wagonjwa wasio na uwezo wa kununua damu. Ndio kama hivi tumekuja hapa, tunao madaktari wangu hapa, tumechangia damu Na pia tunawahimiza wenzetu ambao wana uwezo huo nao wawasaidie wasio na uwezo kwa ajili ya kuchangia damu.
Ndio. Kwa wale ambao wamekuwa na wasiwasi, pengine unawaambia jambo labda damu ikitolewa itaisha yote.
Hamna, damu huwa inapatikana kwa njia ya vyakula na vitu mbalimbali, haijajazwa kama dumu. Ingelikuwa ni kwenye dumu ukimimina haliongezeki, lakini damu ni kitu ambacho kinazalikana kutokana na vyakula. Kwa hiyo utakapoendelea kutumia vyakula, damu itazidi tena, itaongezeka na itakuja nzuri zaidi.
Ndio.
Huenda hiyo ilichafuka, basi ukaletewa na Mwenyezi Mungu iliyo nzuri zaidi. Watu wachangie tu bila hofu.
Unawaambiaje waamini?
Waumini wasaidie wenzao, wachangie damu.
Ndio. Na zoezi unalionaje?
Zoezi ni zuri. Hapa tumechangia damu, nimetoa chupa moja na mimi nimepewa ya soda hapa.
Au
Na kunywa soda Sprite tena.
inshallah.
Abdallah Suleiman Omari.
Ndio.
Ndio.
Zoezi unalionaje la uchangiaji wa damu?
Zoezi ni zuri na mimi nimelipenda kwa sababu hii ni njia moja mzuri ya hiari, na matatizo haya tuliokuwa nayo ya kila binadamu yanamkuta, kwa hiyo ni jambo zuri.
Ni mara ngapi kuchangia?
Ya kwanza.
Mara ya kwanza. Tangu yani miaka yako yote ndio mara ya kwanza kuchangia.
Ndio mara ya kwanza.
Ndio.
Na nilipoambiwa nasikia vizuri sana kwa sababu ni njia moja ya kwanza tulivyofundishwa na mashehe, ni njia moja ya kupata thawabu, ushafahamu, na matatizo siku zote hana mwenyewe.
Unajisikiaje?
Yoyote mkubwa, mdogo, mzee, kijana, yanamkuta popote. Ndio hivyo. Kwa hiyo huu ni Utanzania ambao kwa mimi nimeona ni mzuri sana.
Zoezi hili unalionaje katika mwendelezo wake? Yani kuwa mwendelezo kwa maana watu waendelee.
Ni zuri liendelee ili tupate kusaidia pale ambapo kwa tatizo linasaidia, tunasaidia nchi yetu na serikali yetu. Ni zoezi zuri sana, inatakiwa serikali izidi kuhamasisha.
Na Watanzania wengine unawaambiaje?
Mimi nawakaribisha, nawaambia ni vizuri waje ili kwa sababu ni tatizo ambalo kwa tunasaidia Watanzania, tunasaidiana Watanzania kwa Watanzania wenzetu. Ni zoezi zuri sana. Mimi naomba tu kila Mtanzania aje, hakuna tatizo lolote wala haitishi wala
Kuna ile kwamba mwingine anahisi labda pengine akichangia labda damu itaisha yote. Wewe unawaambia?
haiwezekani ichangie hicho tu, kwa sababu tayari pana wataalamu ambao wanapima kila kitu na wanakufahamisha. Wanapoona kama damu haitoshi, hawezi kukutoa damu ambayo kwa haitoshelezi. Kwa hiyo ni kitu.
Kushukuru.
Asante kaka.